Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.
Naam, mtazamaji Evoludia TV, tumekuja kwa mara nyingine tena. Fiston mbele ya kamera, behind camera Jalike msaidizi akiwa anasukumwa na Mr. Tino Valentine. Hapa hatua yangu hii ambayo nazidi kuiona namna hii hapa, nazidi kuelekea sehemu fulani hivi kwake Afande Ready, msanii maarufu sasa hivi, kwenda kuonesha anapoishi na studio yake inakaa wapi. Okay, napenda sana, najua duniani zima mnatutizama sasa hivi na bado tunazidi kuambia endelea kututizama kunako television ya Umoja wa Mataifa Evoludia Television, ikiwa tunarusha matangazo sehemu popote pale. Nazidi kusema big up for you kwa harakati zilizokuwepo.
Tuko njiani tunaelekea hapo hapo nyumba ya kwanza hapo.
Wow. This is Afande Ready, tuko kwako bro, tuko nyumbani.
Surprise ni
Yani hapa hatari sana.
hatari, naona kabisa surprise.
Yani tuko kwako.
Hiyo ndio hapa tuko mjengoni.
Tumekuvamia leo.
Ah, karibu sana.
Bana, hapa nimekuta studio, nimekuta nyumba yani kubwa nzito, yani nilikuwa naulizia ghorofa ngapi unakaa.
Ah, hapa nakaa ghorofa la kwanza unaona?
Yeah, nimeona wewe ndio uko ghorofa chini.
Niko chini chini kweli kabisa. Mimi ndo niko mwanzo kama kawaida, inakuwa ya kwanza tu.
Aha.
Ndo hapa mjengoni studio kwa hapa African Sound, nyumbani kwa Afande Ready, sijui nikwambie nini.
Bana, tumekuvamia tena kama zamani vile.
Hakuna shida, karibu sana home.
Yeah, mashabiki wako wanasema kwamba wanakumisi tena kwa mara nyingine tukurudia, ndio maana tumekupigia surprise interviews.
Ndio.
Hapa tumekuta madam.
Ndio madam iko hapa, Madame Mury, kama kawaida tunakaa hapa.
Wewe na mkeo.
Mimi na mke wangu, mimi na kipande yangu, sijui niseme nini.
Kwa nini nimefuatilia sana muwe wana rapa wewe na mkeo?
No, sio anafanya rap. Yeye anafanya style zote. Sometimes akitaka anafanya rap, sometimes akitaka anaimba. Lakini mimi ni rapper kama kawaida, kama mnavyonijua tu.
Kwa hiyo hii ndio muonekano wako wa nyumbani.
Ah, hapa niko home, sijui nini. Niko home, niko nyumbani kama kawaida yangu.
Hii ya kichwa nataka kufungue ujamani.
Ah, hapa tunafunga, sijui nikwambie nini, napanga kufanya retushe ya dread, ndio maana nafunga kwanza nywele zipate hewa kidogo.
Hawa ndo naroga.
Ah, sio kuroga. Si unajua urembo.
Hivi afande una mzizi kweli?
Hata sina mzizi na Mungu.
I know, nimeambiwa kwamba afande yani ni mchawi sana.
No, na Mungu.
Ile rapper so zero.
Uchawi ni kitu ambacho wewe unacho mwingine anashindwa kukifanya. Ndio anaita uchawi, lakini hakuna uchawi. Tuna Mungu tu.
Wangapi wameshawahi kukushirikisha Afande Ready kwamba uende uroge ili mradi muziki wako itoboe?
Yes, hizo wasabie wako wengi, lakini urozi sio kitu. Mungu yuko, Mungu anatumika. Nasema sheni kwa kombata ya Mungu. Gisi shetani anakuwa na watu yake mkanisa, Mungu naye kuna watu yake mbalabala. Njoo shie. Una comprendre?
Na ule mke wako ambaye anafinya wenzake kwa rapper ule naye ni bure bure.
Eh bwana, naye ni kipaji tu. Unajua ni kipaji kikiongea, sijui kama dawa zinaweza ongea.
Maana tumeanza kuona hapa umeroga, mwisho wa siku kamrogea na mkeo.
No, Mungu manake yuko anaturogea. Maana Mungu akiroga sijui nani mwingine anaweza akaroga.
Okay. Yani hapa kitu cha kwanza najua public wanataka sana leo, lazima liwalo na liwe, Afande Ready lazima tupatie rap ambayo iko surprise sana live. Yani nyimbo yako ambayo unapenda sana kwa rap sasa hivi tunataka tuisikie sana, ni kitu ambacho watu wanapenda waone uchizi wa nyumbani. Folia kwako wanasema vile.
Sasa tunaona tungaa tunaamka ngali asubuhi saa hizi.
Hata kama bro.
Folia hakuna, sasa tungaa tunaona mchana itapita aje, lakini siwezi waima akapela wakitaka.
Yeah.
Maana mafanzi wangu wanatakaga akapela.
Okay.
Sasa saa hizi, bro. Unafanya tupe kamoja beats hivi, kamoja beats tu tufanye kama freestyle, kama old school.
Wow, hapa tuko studio kwa Afande leo anataka ni hapa twende studio pia.
Tusogee huko, tusogee huko.
Yaani tunaenda studio kwa Afande Ready. Hapa ni studio.
Yo, hapa tuko studio.
Wanamuita producer Bre. Bre Bre. Ye huyo hapa.
Huu Bre tumeshamuoji yule.
Nadhani mnamuona.
Yaani jamaa mrefu kuliko wote hapa Bukavu.
Ndio hivyo anafanya kazi zirefu zirefu kama yeye, sijui nikwambie nini. Anapiga beat zirefu sijui. Bre kama kawaida yake. Ndio hivyo wanamuitaga. Agama Afande Ready hombo cha. Okay, natamba kwenye beat laka Ricky Rose. Siko faster red niko pose. Wambieni wangojwa na mistari michafu na mpaka inanipa nuzi. Niko star, mimi actor. Siko faster, siko faster. Nikichapa we unapata pa. Maana niko faster. Nawaza mziki kila day kila siku. Rafiki mnafiki ndo yule anaileta bifu. Hajanisumbua, namuona kama jipu tu, nitampasua japo atauma ila atapona tu. Basi weka vidole juu, na ukiweza weka miguu. He, sana tu, maana situpo tu. Hapana fande silewi sifa. Kila siku nitawapa maarifa, mziki siuachi mpaka siku nitakufa, japo mando bado, lakini mambo yatajipa. Ni hayo tu. Evoludia leo ilikuwa kama freestyle, sijui nikwambie nini, kama ni surprise.
Oh my God. This is DRC, tunapatikana Kongo Bukavu kwa Afande Ready Studio, pia tuko nyumbani kwake, tutakuja kukujia na mambo mengi makubwa sana. Fiston ndo mimi Hakiba, mtu mwenye heshima. Upande wa behind camera ni Mr. Shalike, fundi mitambo ongoza na Mr. Tino Valentine kutoka Evoludia Umoja wa Mataifa. Tunarusha matangazo Dar es Salaam Tanzania and Kongo. Afande mwanangu, hapo umeua.
Yo. Sijaua, ilikuwa kama freestyle kadogo tu, maana mnanipigia surprise, sijui nikwambie.
Mbona umetusi watu fulani hivi kwamba ni majibu utawafanya sijue nini jamani?
No, nakwambia rafiki mnafiki anakuaga kama jipu.
Aha.
Ndio anaweza akauma, lakini ukimpasua atauma, lakini atapona tu mwisho.
Bane, kitu fulani hivi achia public, achia mashabiki kitu fulani hivi. Waambie, yani kidogo nataka nijue afande, kitu gani ambacho naogopa nisikuulize hapa kwenye mic?
Sijaogopa kitu. Sijaogopa kitu, lakini mambo ambayo sitakake kuuliziwa sana ni kuhusu maisha yangu ya ndani ndani hivi. Kama unijui sana kwa ndani, maana yake sitakake kuniuliza maswali ya ndani sana.
Mtu akikuuliza ndani na kuuma.
Tuongee, tuongee. Unaona wakati watu wanaongea, ni kuongea tuna enjoy. Unacheka, mimi nacheka, tunataniana, lakini tusifikie mambo mwa hivi ambayo itafikia kunikwaza mimi. Maana sisi sitaka mimi nikukwaze. Na wewe
Kwani msanii anakwazika mbele ya mashabiki kwenye media?
ndio kuna wakati tunakwazika.
Kama msanii gani? Maana wewe na Harmonize hamuchoshi kwa unanichanganya sana. Kama nini?
Kuna wakati tunakwazika.
Kama nini?
Sisi wote watu, mimi kama wewe. Kama wewe kuna wakati tunakwazika, kama mimi vile vile kuna wakati tunakwazika.
Nikiwa msanii siwezi kukwazika mbele ya media.
Kwa nini? Wewe sio mtu. Ukiwa msanii utu unaenda wapi?
Msanii ni tofauti na mtu.
No, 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 msanii ni mtu kama watu, lakini anafanya mziki tu.
Okay. Rastaman, Afande Ready.
Ndio, ndio.
Hebu nikaujumbe ka mwisho kale.
Kwa ujumbe kwa saa hii naweza ambia watu tu ya kwamba bwana, kwa mafans wangu na kwa wale wanaofanya mziki, ni kuambia kwanza karibu African Sounds, bonge la mjengo African Sounds tumeliweka Bukavu kwa ajili ya wasanii wote, kwa ajili ya kila yule anayefanya mziki, sio afande Ready tu, sio wafanya hip hop tu, sio wafanya music ya tuseme urban tu, na hata warumba hata wa nini. Karibu sana African Sound, tunawakaribisha. Ndio ujumbe naweza patia watu kwa sasa hivi.